Is for the assignment and also elevation. Mafuta ni ya kufanya kazi na kuinuliwa. Mafuta ni ya kufanya kazi na pia ni ya kuinuliwa. Give me the other microphone. The other microphone. The anointing is for elevation and also anointing is for the assignment. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuna jambo singetamani msahau ya kwamba anointing brings power. Na nikasema last week ya kwamba power, the Greek word for power is dunamis. Na nikapatia na mfano wa zile baiskeli tulikuwa tuna zile baiskeli tulikuwa tunaendesha ile miaka. Jeremiah chapter 1 verse 1 to 5. Biblia inasema, the words of Jeremiah the son of Hilkiah of the prophets that were in Anathoth, in Anathoth in the land of Benjamin. That is a very powerful scripture. The lineage ya Jeremiah, Biblia inasema it was priestly. Alikuwa ametoka katika ukoo, alikuwa ametoka katika ukoo wa uchungaji. Kwa sababu Biblia inasema ya kwamba Jeremiah alikuwa mtoto wa Hilkia, na Hilkia alikuwa mmoja wa manabii. Ushers, watoto wasije hapa tafadhali, wanapanda huko juu. Alikuwa mmoja wa manabii ambao walikuwa huko Anathoth in the land of Benjamin. Verse 2, Biblia inasema nini? Verse number 2, Biblia inasema, to whom the word of the Lord came in the days of Josiah, the son of Amon, the king of Judah, 13th year of his reign. It came also in the days of Jehoiakim, the son of Josiah, the king of Judah, and to the end of the 11th year of Zedekiah, the son of Josiah, the king of Judah, and to the carrying away of the Jerusalem captive in the 5th month. Just listen to that. So that means before Jeremiah was called, Jeremiah hakuitwa mara moja. Hakuitwa mara moja. Hakuitwa mara moja Jeremiah. Biblia inasema aliitwa hata mara ya pili. Verse 4 inasema nini? Verse number 4, Biblia inasema, then the word of the Lord came to me saying, verse 5, so much important. Before I formed thee in the belly, I knew thee. And before thou camest forth out of the womb, I sanctified thee, and I ordained thee a prophet unto the nations. Let us read another version, verse 5. Before I formed you in the womb, I knew you. That is a very important verse to understand. Ya kwamba kabla Jeremiah hajaitwa na Mungu, kabla Jeremiah hajapakwa mafuta na wanadamu, Biblia inasema hata kabla awe ndani ya tumbo ya mama yake, Bwana alimjua. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba kabla hata wewe, kabla hata mimi nikaweze kuwa jinsi ambavyo nilivyo leo, Bwana alitujua. Na hakuna habari njema kama hiyo ya kuelewa ya kwamba before you came here you are somewhere. Ambia mtu kabla ukuje hapa ulikuwa mahali. Now just tell somebody, before you came here you are somewhere. Not in church, but before you came to this world. Kuna mahali mlikuwa mnaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mahali ulikuwa. Na ndio unaona wakati mwanadamu tunaenda mazishi, wanasema nafsi imemrudia mwenyewe. Kumrudia ni kumaanisha ndio mwanadamu akaweze kurudi, kuna mahali alikuwa ametoka. Na Biblia inasema Bwana akaja kwa Yeremia Na akamwambia kabla, give us in Kiswahili, nikuweke ndani ya tumbo ya mama yako. Na hakuna mwanadamu hapa hakuwekwa ndani ya tumbo ya mama yake. So that means ya kwamba kuna mahali ulikuwa unaishi kabla sijakuumba katika tumbo, nilikujua wewe. So that means ya kwamba our assignments and our callings, they are so prophetic. Bwana Yesu asifiwe sana. Our assignment, mwito wetu na kazi zetu ni za kiroho sana. Na Biblia inasema kabla hujatoka tumboni, kabla uingie, hebu sikiza hapa, kabla uingie ndani ya tumbo, Biblia inasema ya kwamba nilikujua. Hata wakati uliingia ndani ya tumbo ya mama yako, kabla utoke ukiwa ndani ya tumbo ya mama yako, nilikutakasa. So anointing, yale mafuta wanadamu watu wengine walipokea, sio mafuta ya mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio upako wa mwanadamu. Hiyo ni kumaanisha hata kama mwanadamu hata kufanya, Bwana alikuwa amekufanya.
Amen.
Hata kama mwanadamu hata kuinua, Bwana alikuwa amekuinua.
Yes. Amen.
Hata kama mwanadamu hata kufungulia mlango, milango yako imefunguka.
Yes. Yes. Amen.
Nimekuja kutangaza jinsi ambavyo Bwana alikufanya kabla ukaweza kuingia na kutoka ndani ya tumbo ya mama yako ukaweza kufanyika.
Yes. Yes. Amen. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ni wangapi wanaelewa nasema nini? Biblia inasema hata kabla utoke ndani ya tumbo ya mama yako nilikutakasa. What is to be ordained? Wale ambao mnaandika Biblia ya Kiingereza inasema I ordained you. To be ordained means what? To be ordained means to be formally invested. To be formally invested into the work of the ministry. Ni kuwekwa katika ofisi fulani na Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kuwekwa ndani ya ofisi. Wengine wamewekwa ndani ya ofisi za kazi, wengine wamewekwa ndani ya ofisi za biashara, wengine wamewekwa ndani ya ofisi za leadership, wengine wamewekwa ndani ya ofisi za kutrade.
Amen.
Yani kuna neema fulani na kuna mafuta fulani ambao ulipokea ambao si ya kawaida.
Amen. Amen.
Bwana akinisaidia katika ibada nyingine nitaongea kuhusu yale mambo yanafanya mwanadamu asielewe amepakwa mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa sikiza hapa, wakati ulikuja katika society ama wakati ulikuja katika ulimwengu, doctrine, the governmental systems ama systems za kiserikali zikatuelekeza ya kwamba lazima uende nursery, uende primary, uende sijui wapi ndio ukaweza kufanyika. That is a lie.
Amen.
That is a lie.
Amen.
That is a lie.
Amen.
That is a big lie.
Amen.
Because now God had ordained you.
Hallelujah.
God had anointed you.
Amen.
Na ndio utaona kuna watu hawajasoma, lakini wakiingia katika biashara unaona hao watu they are able to penetrate.
Amen.
Wengine hawakuingia shule, lakini mambo ya kutafuta justice ama kuamua kesi wanakuwa topest, kwa sababu kuna mafuta ya Mungu.
Amen.
Lakini sasa hivi masomo ni mbaya, mnishike vizuri. Kuna mafuta ya Bwana ambayo inafanya kazi ndani yao ambayo si ya kawaida.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sio lazima usome ndio uwe mhubiri. Wangapi wanakubaliana na mimi?
Amen.
Sio lazima uende theology school. It's not a must.
Amen.
Wakati mafuta ya Bwana iko ndani yako.
Oh, yes.
Maana amesema before I formed you, I ordained you. In other words, nilikupaka mafuta.
Amen.
Ninaomba yale mafuta Bwana aliyokupaka yakaweza kufanya kazi, yakaweza kufanya kazi.
Amen. Amen.
Hayo mafuta ambayo Jehova aliweka ndani ya maisha yako yakaweza kufanya kazi.
Yeah. Yeah. Amen.
Mimi sio mhubiri wa Redeemed. Mimi ni mhubiri wa Yesu. Wangapi wanaelewa vile nimesema?
Hallelujah.
Bila Redeemed naweza hubiri.
Amen.
Na nilikuwa nahubiri kabla niwe ndani ya Redeemed, hata nikiwa high school.
Amen. Amen.
Sasa lazima mediocrity toke ndani yako.
Amen.
Na wewe sio mshirika wa Redeemed, wewe ni mshirika wa Mungu.
Hallelujah.
Wewe unafuata Mungu.
Amen. Amen.
Nataka understanding fulani ingie ndani yako.
Amen.
Hata leo Redeemed akiniambia toka, nitaendelea kuhubiri tu.
Amen.
Kwa sababu yale mafuta yako juu yangu si ya Redeemed.
Amen.
Kabla Arthur Kitonga anipake mafuta, alinipata bado nikihubiri.
Amen.
Si kuanza kuhubiri. Ni wangapi mlikuwa hapa nikimwagiliwa mafuta? Nilikuwa na kanisa ama sikuwa na kanisa?
Ulikuwa na kanisa.
No, let us talk. Nikimwagiliwa mafuta, nilikuwa na kanisa ama sikuwa na kanisa?
Ulikuwa na kanisa.
So ni mafuta ilinifanya nihubiri.
No.
Sasa wewe wacha nikueleze kitu hapa. Hata kama kabla nikupake mafuta ya biashara, wewe ni mwanabiashara.
Amen.
Kabla nikupake mafuta ya uongozi, wewe ni kiongozi.
Amen.
Kabla nikupake mafuta ya kuwa tajiri, wewe bado ni kitajiri.
Amen.
Nataka kunena nini? Yale mafuta ya Bwana aliyekupaka pale mwanzoni yakaweza kufanya kazi.
Amen. Yes. Amen.
Pokeeni hiyo neema ya kufanyisha mafuta kazi katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amen.
You are not nobody, you are somebody.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So lazima zile hisia za watu zikaweza kuondoka.
Amen.
Mimi siwezi pigania ati ofisi nipako mafuta ya bishop, hapana. Nipako hapana. Wakati unajielewa, kuna vita unaondokea na kuna viwango unaondoka.
Amen. Yes.
Siku ya leo nimekuja kueleza, wakati unajielewa, kuna vita unaondokea na kuna viwango unaondoka, kwa sababu sio kazi ya mwanadamu, ni kazi ya Jehova.
Yes. Amen. Yes. Yes. Amen. Amen.
Nasema ni kazi ya Jehova, nasema ni kazi ya Jehova.
Amen.
Na ninaomba yale mafuta ya Bwana aliye juu sana yakufanyie kazi.
Amen. Yes. Yes. Amen.
So Biblia inasema nilikutakasa. Bwana anasema nilikufanya, nilikutakasa. I ordained you.
Amen.
Inua mikono mwili juu. Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Mwenye nguvu
Sijaona kama wewe una nguvu namna.
sijaona kama una nguvu namna hii.
Inua mikono mwili juu. Sijaona kama wewe.
Una nguvu namna hii.
Unazinua sauti juu.
Sijaona kama wewe una nguvu namna hii.
Na ndio maana Daudi anasema hivi, Psalms 92 verse 10, ya kwamba amenipaka mafuta, na kwa sababu amenipaka mafuta, nazo pembe zangu zimeinuka.
Amen. Amen.
Psalms 92 verse 10. Biblia inasema 92 verse 10. Biblia inasema katika Psalms 92 verse number 10 ya kwamba bali pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, nimepakwa mafuta mabichi. Daudi anasema ya kwamba pembe yangu imeinuliwa, pembe yangu imeinuka, maisha yangu yamebadilika, biashara yangu imeinuka, kwa sababu pembe ni divine authority.
Amen. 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 Amen.
Pembe ni divine authority.
Amen.
Pembe ni divine authority. Divine authority. Daudi anasema nayo pembe yangu umeinua kama pembe ya nyati, na nimekuja kutangaza maisha yenu yakaweza kuinuliwa kama pembe ya nyati, wokovu wako ukaweza kuinuliwa kama pembe ya nyati, kiwango ya chini ikaweza kufika mwisho.
Amen. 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 Yes.
Ni wakati wako wa kuinuliwa.
Amen. Amen.
Kanisa lako litainuliwa, watoto wako wainuliwe, kazi yako inuliwe, biashara yako inuliwe, maono yako yainuliwe, kiwango ya chini ikaweza kufika chini kwa sababu ya mafuta.
Amen. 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 Yes. Amen. Yes.
Because of the anointing, it's your season to arise, it's your season to manifest, it's your season to go into another level.
Yes. Amen. Amen. Amen.
Kama unaamini, pigia Bwana makofi mazuri. Daudi anasema bali pembe yangu, inua mikono mwili juu, sema maisha yangu. Ni kama tuelewane.
Inua mikono juu, sema maisha yangu yamebarikiwa.
Maisha yangu yamebarikiwa.
Sema maisha yangu yamebarikiwa.
Maisha yangu yamebarikiwa.
Sema maisha yangu yamebarikiwa.
Maisha yangu yamebarikiwa.
Maanisha maneno. Sema maisha yangu yamebarikiwa.
Maisha yangu yamebarikiwa.
Kazi yangu imeinuliwa.
Kazi yangu imeinuliwa.
Wito wangu, inua mikono juu, anza kujitabiria yale mambo yameinuliwa.
Wito wangu umeinuliwa. Wito wangu umeinuliwa. Kazi yangu imeinuliwa.
Daudi anasema pembe yangu imeinuliwa, pembe yangu imeinuliwa, pembe yangu imeinuliwa, pembe yangu imeinuliwa kwa sababu ya mafuta.
Familia yangu imeinuliwa. Wito wangu umeinuliwa. Katika jina la Yesu.
Ni wakati wetu wa kuinuliwa, ni wakati wetu wa baraka, ni wakati wetu wa kupanuliwa, ni wakati wetu wa kwenda viwango ambao sio za kawaida katika jina la Yesu Kristo.
Familia yangu imeinuliwa. Zangu zimeinuliwa. Oh my God. Kuona maisha yangu yameinuliwa katika jina la Yesu. The mighty name of Jesus. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hili ni kanisa ambalo wakati kuna gari ndogo sana hapa inastahili kuwa ni Prado.
Hallelujah. Amen. Amen.
Nasema ile gari ndogo inastahili kuwa ni Prado.
Amen.
Nasema ni kama hatuelewani.
Hallelujah.
Sijaongea kuhusu Probox mimi.
Yeah.
Sijaongea kuhusu Nissan Advan.
Yes.
Nasema wakati unafika ile gari ndogo itakuwa hapa, itakuwa ni Prado.
Yes. Yes. Amen.
Yule mtu ambaye atakuwa ni chini sana, yule ambaye atakuwa ni chini sana.
Yes. Yes.
Ni wakati wetu wa kuinuliwa.
Amen. Jesus.
Baada ya Daudi kupakwa mafuta, hebu tuende katika Psalms 89 verse 20.
Amen.
Akafika mahali akasema ya kwamba pembe yangu imeinuliwa. Pembe yangu imeinuliwa. Pembe imeinuliwa. Huh? So wakati anasema imeinuliwa, ni kumaanisha kuna wakati haiko imeinuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima tukubali kuondoka kiwango ya chini.
Amen.
Kanisa la umaskini sio la Mungu.
Amen.
Kanisa la umaskini sio la Jehova. Sio la Mungu hata kidogo. Kwa sababu Mungu wetu ni tajiri. Our God is rich.
Amen. Amen.
The Bible says he owns 1,000 cattle in 1,000 hills. Na mtoto wa tajiri ni nani? Ni tajiri.
Tajiri.
Mtoto wa maskini ni maskini. Unless apigane vita ambazo sio za kawaida. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives,
All fear is gone. 'Cause I know
he holds my future.
the future, and life is worth living just because
You know me call him because he lives, everybody. Because he lives, I can face tomorrow.
tomorrow,
Because he lives,
all fear is gone. And because I know He holds my future,
life is worth living.
and life is worth living just
Because he lives, because God lives. Because he lives,
because He lives.
I can face tomorrow.
Tomorrow,
Because he lives,
He lives.
all fear is gone. Because I know he holds my future, and life is worth the living because he lives. Everybody, because he lives. Let me go to you.
Because he lives,
I can face tomorrow
I can face tomorrow.
because he lives.
Because he lives,
All the fear is gone.
all fear is gone. Because I know He holds my future, and life is worth living just because he lives.
He holds my future. Life is worth just Whenever you come to revelation and whenever you come to understanding that your future is in the hands of God, there's nothing to fear.
Amen.
Na mwimbaji akasema, All fear is gone. And I pray today, every fear in your life, the fear about the future, the fear about your tomorrow, the fear about your family, the fear about what you do, ikaweza kufika mwisho, because Jehovah holds your tomorrow.
Amen. Amen. Yes. Yes. Yes, Lord. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
It is called the fear of unknown. Psalms 89 verse 20. Just listen to me. A time is coming in this church. Wakati unakuja katika hii kanisa.
Yes, Lord.
Hata mimi mwenyewe najitabiria hiyo. Unajua leo nimeangalia wardrobe yangu nikaona last year sikuweza kununua suti hata moja.
Amen.
Hii suti nimevaa nilibuy like 5 years ago. 5 years ago. Ile suti ambayo niko nayo latest nilivaa. Ulienda lini dowry? Which year?
2023.
2023. Ile suti niko nayo latest ni ya 2023. Nikaona shetani sasa, aha, lazima ashindwe.
Amen.
Lazima ashindwe.
Amen.
Kuna wengine wenyu ile kiatu ulivaa ya maana ni ya 2019. Ile ya maana, wachana hizi za mia mia. That is not your portion. Na mia mbili mbili na kusurvive na ile mambo ya kulinganisha.
Amen.
Sasa mimi mwenzako mwambie linganisha is not your portion.
Linganisha hizo.
Linganisha, Linganisha is not your portion.
Amen. Amen.
Yani ile hairstyle umefanywa ya maana ni ya 500. Let me tell you, kuna weaves hata za 100,000 na tunaenda zile viwango.
Amen. Amen.
Kama kuna vitu nzuri ni zetu sisi wote. Kama kuna baraka ni yetu sisi wote. Unatoka kiwango cha chini unaenda kiwango cha juu. Nasema unaondoka katika hali ya umaskini unaenda kiwango ya utajiri katika jina la Yesu Kristo. Ondoka kiwango cha chini.
Amen.
Sio kila wakati kushukwa na kutengenezwa tu hapa mbele ati uonekane nywele yako iko nzuri hapa mbele. Inaitanga nini hapa mbele?
Amen.
Inaitwaje hapa mbele? Zile nywele zinakuanga hapa.
Hallelujah.
Naona kuna tumafuta mnamnonga mnatengeneza. Inaitwa nini? Ambia mwenzako utatoka kiwango ya gel.
Amen.
Sio lazima nywele ipakwe gel. Unaweza tengenezwa kila siku.
Amen.
Unaweza kuwa unaweka hairstyle kila siku. Na ngapi unakubaliana na mimi?
Amen.
Unaweza kuwa na viatu, ha? Kila siku unabadilisha viatu kama pea tano kila siku.
Amen.
Wacha hiyo yenye unapanguza na maji kila asubuhi.
Hallelujah.
Unapanguza na maji. Unajua hata wengine hata nguo za ndani isipokauka ya jana, Unaweza kaa bila. Unaweza kuwa free. Niguo? Kuna watu wakioga lazima wavae wafue mpaka chupi. Na isipokauka wanaifanya hivi asubuhi. That is not your portion.
Amen.
Wanaume nisikizeni. Kama hauna boxer ukivaa leo unaweza ivaa after 3 months. Hiyo ni roho ya umaskini.
Amen.
Kuna nguo zingine sio za kustain kama za ndani. Sasa wengine wenye mko tu na mbili, mbili. Na zingine hata zimeraruka. Unashona. Unashona nguo ya ndani. Ya ndani unashona. Unashona nguo ya ndani. Kushona. Ai, hiyo ni kukaliwa. Mbona unashona nguo ya ndani? Ya ndani unashona. Na nje iko namna gani? Inua mikono mwili juu. Sema roho ya umaskini.
Roho
Sema roho ya umaskini.
ya roho ya
Sema roho ya umaskini. Sema fire.
Ah!
Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Sema kwa sababu ya mafuta ninatoka kiwango ya chini katika jina la Yesu.
Kwa sababu ya mafuta natoka kiwango ya chini kwa jina la Yesu. Amen.
Unajua mnaweza ona kama na joke. I'm not joking.
Amen.
Kuna watu hushona nguo za ndani.
Amen.
Unanunua shindano. Sasa hiyo ni kukaliwa sana sana.
Hallelujah.
Sasa mkitoa hizo nguo mtaona maajabu. Zingine hata zimefeed, imefeed na unavaa. Sasa nataka kukuchocha ndio ujue baraka za Mungu ni za milele.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na wakati na watabiria nimesema hata mimi najitabiria. Kwa sababu naamini Mungu sasa hata mimi nianze kuvaa nguo smart na viatu smart na kila kitu smart na tunakula vizuri.
Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza ona kuna mtu hapa kanisani hajaikula pizza. Nani hapa ameikula pizza? Umeikula.
Umenunua pizza yako, si ya kupewa yako kutoka kwako. Hebu nione. Haya. Ni wawili. Nani hapa hujai kula pizza? Na uko kanisani usidanganye. Yaani nataka kuwachocha. Ndio sasa mjue yale mafuta mmepakwa sio mafuta ya kawaida.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hiyo mikono yako inaweza fanya mambo makubwa sana ukijielewa na ukijifahamu. Na ndio Biblia inasema ya kwamba amebariki kazi ya mikono yangu. You are not poor. Spiritually you are very rich.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na hii wiki na leo na kutoka mwezi wa leo maisha yako lazima itabadilika. Na kuna viwango utaingia, na kuna neema itashuka ambayo si ya kawaida.
Amen. Amen. Amen.
If I be a man of God, I pray that from today may your life shift, may you shoot, may you go to another level in Jesus name.
Amen. Yes. Yes. Amen. Yes. Yes. Amen.
Ndio utaona hata zile sadaka mnatolea Bwana tu ni za kawaida, 20, 10. Let me tell you the truth. Ondokeni hizo viwango.
Amen.
Ukitaka kuwa tajiri, tembea kama tajiri.
Hallelujah.
Ukitaka kuwa milionea, tembea kama milionea.
Amen.
Hata yale matoleo unapatiana, hata kama hauna kitu. By the way, toka kiwango ya coins, we mwenyewe unaweza jitoa.
Amen.
Useme as long as I live, mi sadaka ya 20 saipatiana, hata 50 nimeondoka, hata 100 nimeondoka.
Amen. Amen.
Na mimi haya mambo Bwana alinisaidia nikiwa kijana. Mi nikiwa kijana singeenda kanisani na less than 200 shillings ya sadaka. Nikiwa kijana. Saa hizo nilikuwa nauza duka yangu, duka ikaisha, lakini singeenda ibada bila sadaka ya 200. Na kwetu kanisani kulikuwa na ibada 4. Kwetu kanisani kulikuwa na ibada 4. Kwa hivyo kila ibada napatiana 200. Nakumbuka Sunday mingi, saa hizo gari kutoka Thika mpaka Witeithie zilikuwa zinachajiwa 10 shillings. Na ukisimama kwa gari, kuna wakati tulikuwa tunasimama kwa gari, unashika chuma hivi, unalipa 5 bob. Pale mbele unasimama hivi. Na kuna zingine zilikuwa zinaitwa face me, matatu. Hizi pick up zilikuwa zimetengenezwa. So mlikuwa mnaangalia na mtu kabla mfike mahali mnaenda, mnaona kama mnajuana, mpaka mnaulizana, by the way nimekuona wapi? Ni kwa sababu mmeangaliana hivi. Ni wangapi hapa mlibebwa na face me? Na wengine wanasikia ni kama story. Mnaangaliana, mnaangalia matatu ilikuwa form iko pande ile na form nyingine pande hii. Hapo katikati kuna kachuma. Nyinyi wote mnashika hivi, mnaangaliana hivi. Na mnasukumwa kwa hiyo matatu. Kabla mfike mahali mnaenda, mnaanza kuulizana, unakaa familia, lakini safari imekuwa mrefu. Ilikuwa ni roho ya kuhangaika. Na kama wazazi wenyu walihangaika, sio haki mkaweze kuhangaika, sio haki mkaweze kusumbuka, sio haki mkaweze kung'ang'ana.
Amen. Yes. Amen. Amen. Yes, Lord.
Ni wakati wako wa kuinuliwa, ni wakati wako wa kubarikiwa, ni wakati wako wa kupanuliwa.
Amen. Amen.
Daudi anasema, so lazima hata mwenyewe ujifunze. Kuna kiwango ya kujitetea.
Amen.
Biblia inasema mfalme akaambia Mordekai ya kwamba wakati watakuja kupigana nyinyi, hata nyinyi wenyewe mkaweze kujipigania. Hebu niwekee hiyo verse.
Amen.
I think Esther chapter 6 verse 13 inasema wakati watakuja kupigana nyinyi, hata nyinyi mkaweze kujitetea, nyinyi wenyewe mkaweze kujipigania.
Amen.
So kabla Bwana akuondoe, hata we prove yourself ya kwamba I am a rich person.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Sasa huwezi kuwa unapatiana sadaka ya 10 bob na we hata tithe unakula. Hata kama Mungu amekupaka mafuta hauwezi inuka.
Amen.
Maana kuna channel za kuinuka, kuna njia za kuinuka. Hauwezi kuwa unafanya kazi, unafanya biashara na kuna kitu Mungu ameweka katika mikono yako and you are not faithful with your tithe. Na hata ukiomba namna gani, it will not work.
Amen.
The principles of God will never change.
Amen.
So Daudi akisema ya kwamba pembe yangu imeinuliwa, amejiangalia mwenyewe na kwanza amejiona ya kwamba amekuwa mwaminifu.
Hallelujah.
Kanisa la sasa wanasikiza shetani kuliko Mungu, wanatii shetani kuliko Mungu.
Amen.
Maana shetani anasema msitoe fungu la 10, ni sheria. Fungu la 10 liliisha, na wewe unasikiza hiyo.
Sasa inakuwekea mipaka ya kutoenda kile kiwango kingine.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. And let me tell you the truth.
Amen.
Hauwezi simama mbele ya Bwana umwambie ati zile pesa umenipatia hazikutosha, ndio maana sijakula, sijapatia na tithe. Tithe ni mbegu. Tithe is a seed. Na bila seed there is no harvest. Without a seed there is no harvest.
Amen.
Ndio sasa Mungu akupeleke kile kiwango kingine. You must prove yourself to be faithful.
Amen.
Lazima uaminike.
Amen.
And there is no shortcut about that.
Amen.
Hakuna sababu unaweza simamisha mbele ya Bwana ni kwa nini hauko mwaminifu. There is no reason why you, hakuna kitu unaweza simamisha mbele za Bwana to prove to God why you are not faithful. Napenda Munene. Hata wakati Munene hakuwa na kazi huyu, wakati alipata nyumba yake ya kwanza ya kumanage, ulilipwa 2300. 350. Munene amekaa miezi kama 7 hata hana tandururu. Huyu mnaona ana manage manyumba kubwa kubwa. Wakati alipata kanyumba kake ka kwanza, akaleta yote kama seed, yote kwa madhabahu. Hakuwa na kitu chochote. Kwa sababu sasa ilikuwa the testing period ya Mungu kama atampeleka the next level. Nyinyi ambao mlisoma enzi zetu, ungeanguka mtihani, ulikuwa unafanya nini? Unarudia. Unarudia. Wacha leo watoto wanaenda automatically. Mimi nilirudia nursery, nikarudia class 1, nikarudia class 3. Mimi nilipata akili nzuri nikiwa class 7 za masomo. Nilikuwa nakuja number 35 over 35. Alafu walimu wetu walikuwa na madharau sana. Wanaita number 1, unapangwa number 2, number 3, number 4, number 5 hivyo kwa ukuta. Sasa 34 akiitwa na umebaki wewe peke yako. Si unaenda na yeye. Unajipatia 35. Hata hakuwa anaita ya mwisho. Number 34 anaitwa. Na mimi niko pale. Naenda, wacha tu tuende kwa sababu hakuna mwingine. Sasa mnajipanga kwa laini hivi. Lakini hiyo haikunizuilia kuwa an apostle.
Amen.
Haikunizuilia.
Amen.
Masomo haitakuzuilia.
Amen.
Nasema masomo haitakuzuilia.
Amen.
Wakati unapokea neema ya kupigana vita ambazo ni za kiroho, utaingia nafasi yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Yes.
Hebu angalia hiyo verse.
Amen.
Esther chapter 6, tuweke verse 11, utaipata tu. Wakaambiwa wakaweze kujipigania. Kuna kiwango ya kujipigania. Kuna neema ya wanadamu kujipigania vita, kuingia katika vita. Biblia inasema, tuwekee verse, tuwekee na Kiingereza. Give us in English. You need to fight. The Bible says, I issue a decree that whoever alters this edict, let a timber be pulled from his house and erected, let be hung on it, and let his house be made a refuse. Tuendelee, verse 12, verse 13. We nasema Esther, sio Ezra. Huh? The book of Esther. Uha unomuteagira bao. Mundu uga Esther na ukandika Ezra. Huh? Esther chapter 6. Verse 12, verse 13. Wow, verse 14. Verse 15. Endelea mpaka tuione maaliko. Biblia inasema, siuendelee mpaka 7. Oh. Tuendelee. Endelea kabisa. Tuendelee. Yeah. Verse 5. Tuendelee. Tuendelee. Endelea kabisa. Endelea. Tuendelee. Tuendelee. Sio hiyo. Tuendelee.
Tuendelee. Yeah. Yeah, angalia. Verse 4 inasema nini? Tuendelee. Tuendelee. Tuendelee tu, tutaipata. Tuendelee. Indeed I've given, tuendelee. Yeah. Yeah. Tuendelee. Tutaipata, iko hapo mbele. Tuendelee. And he wrote in the name of King Ahasuerus, sealed it with the king's yeah, no, tuendelee. By these letters the king permitted the Jews were in evidence to gather together and protect their lives. Hebu sikiza hii. So hapa kuna barua imeandikwa. Ukisoma Esther chapter 8 from verse number 1, ya kwamba hawa watu wanastahili kuuawa. So naye mfalme ameandika barua tena akasema, by these letters the king permitted the Jews who are in every city to gather together and protect their lives, to destroy, to kill and alienate all the forces of any people or province that would assault them, both little and women, and to plunder their possession. Verse 12 inasema nini? So hapa endelea. Hapa inasema wakati watakuja, wakuja kuwamaliza. Biblia inasema mfalme akaandika na barua akasema ya kwamba na nyinyi mkaweza kujipigania. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimewapa ruhusa, verse 11. Nimewapa ruhusa, verse 11 inasema ya kwamba nimewapa ruhusa ya nini? Nimewapa ruhusa. Biblia inasema mkusanyike pamoja so that you protect your lives, to destroy. Nimewapa ruhusa to destroy, to kill and annihilate all the forces of any people or province that would assault them. Hebu tuweke kwa Kiswahili ya kwamba yeyote ambaye atakuja kuwashambulia, katika barua hizo mfalme aliwaruhusu Wayahudi katika kila mji wakusanyike na kuyalinda maisha yao. So watu wakusanyike. Kuna neema ya kulinda maisha yako.
Amen.
Kuna neema ya kulinda pesa zako.
Amen.
Kuna neema ya kulinda familia yako. Kwa sababu unawalinda kutoka nini?
Amen.
Unawalinda kutoka any external forces. I pray today, may you receive the grace.
Yes.
Pokea neema ya kulinda utajiri wako na yale mafuta ambayo Bwana amekupaka siku ya leo.
Yes. Amen.
Inua mikono yote miwili juu.
Yes, Lord.
Sema my Father my God.
My Father, my God.
Sema my Father my God.
My Father, my God.
Katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la roho yote, roho yote, roho yote kunishambulia.
Sema roho yote, rema roho yote, sema roho yote ya kunishambulia. Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
Sema fire.
Fire!
So wakaweze kulinda maisha yao. Kuna nafasi ya Mungu na kuna nafasi ya mwanadamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna nafasi ya Mungu na kuna nafasi ya mwanadamu.
Amen.
Na Biblia inasema wamewapatiwa neema ama ruhusa ya kuangamiza na kuua na kuimaliza jeshi lote la watu au mkoa watakaowashambulia. So yeyote ambaye hauna vita na mwanadamu, lakini mwenye atakushambulia hata wewe utamshambulia. Mwenye atapanga kuua hata wewe utamuua.
Amen. Yes. Yes.
Mwenye anakuwekea mitego itamtesa yeye mwenyewe, itamnyasa yeye mwenyewe.
Yes. Amen. Amen.
Inatangaza leo, hata nyinyi mmepatiwa mafuta, kuna neema fulani ambayo itawatetea na ambayo itawapigania katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen.
Yeyote katika mkoa wote yule ambaye atawashambulia pamoja na watoto na wanawake na kuyachukua mali yao kuwa nyara. Sikiza hapa, kwa sababu wakati pepo inakuja, wakati watu wanakosa mafuta, hata mali yao, hapo inasema mali ya wanadamu inachukuliwa.
Amen.
Samia mwenzako mwambie, by the way you are not poor.
By the way, you are not poor.
Mwambie, by the way you are not poor.
By the way, you are not poor.
Mwambie ni mali ni kutekwa, ilitekwa.
Ni mali imetekwa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wangapi wanakubaliana na mimi they are rich? Nyinyi watu matajiri because your father is rich.
Amen. Amen. Please.
Sina mwingine wa kuabudu. Everybody.
Ila ni wewe.
Ni wewe Jehova,
Inua mikono miwili juu.
mwingine
Nasema inua mikono juu. Sio mkono, nimesema mikono.
ila ni wewe, ni wewe Jehova,
Jehova.
Jehova.
Oh Jehova. Wacha kuvuta. Oh Jehova. Biblia inasema wale ambao wamepanga kuteka nyara mali yenyu. Watu wamepanga kuteka nyara mali yenyu. Wakati unaona umaskini ni mwingi sana, wakati unaona watu wanahangaika sana, kusumbuka sana, sio jambo la kawaida. Kuna utajiri wao ambao umetekwa. Inua mikono mwili juu. Sema my Father my God. Sema my Father my God.
My Father, my God, kwa jina la Yesu, roho yote katika ulimwengu wa roho, mambo yote iliyoteka mali yangu, iliyoteka utajiri wangu, iliyoteka kuendelea
Katika jina la Yesu Kristo. Sema roho yote katika ulimwengu wa roho. Sema madhabahu yoyote iliyoteka mali yangu, iliyoteka utajiri wangu, iliyoteka kuendelea kwangu. Sema fire! Sema fire! Sema fire! Sema mali yangu ikaweze kuachiliwa, utajiri wangu ukaweze kuachiliwa, ndoa yangu ikaweze kuachiliwa, ndoto yangu ikaweze kuachiliwa, maono yangu yakaweze kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
yangu, hawezi utajiri wangu, hawezi dawa yangu, hawezi kuachiliwa ndoto yangu, hawezi kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Mambo ya watu inaweza tekwa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So mfalme akapatiana barua. Hiyo barua iko imeandikwa, yeyote ambaye atawashambulia mkaweza kuwashambulia.
Amen. Amen.
Ambia mwenzako vile apostle amesema.
Yeyote atakayewashambulia,
Mwambie yeyote atakushambulia umshambulie.
yeyote atakushambulia,
Hii ni kama hatuelewani. Ambia mwenzako yeyote atakushambulia umshambulie.
yeyote atakaye kushambulia.
Mwenye atapanga kukuua ukaweze kumuua.
Amen.
Ni kama hatuelewani. Hebu tupatie hiyo verse. Kwani hamtaki kuwaua? Ni mfalme anasema hivyo. Esther chapter 8. Hebu tusome sisi wote, isiwe mimi nasoma vibaya. 1 2 go. Inua sauti juu. 1 2 go.
Katika barua
Katika barua hizo mfalme akafanya nini?
aliwaruhusu
Aliwaruhusu Wayahudi katika kila mji wakusanyike na kuyalinda mali yao. Ni wakati wako wa kukusanyika na familia yako na kanisa lako na prayer warrior wako, mukaweze kulinda mali yenu, mukaweze kulinda mali yenu.
Amen. Amen.
Nasema pokeeni neema ya kulinda mali yenu, kulinda wokovu wenu, kulinda mwito wenu, karama ya Bwana katika maisha yenu.
Amen. Amen. Yes.
Hebu sikizeni hapa kwa sababu hamuelewi.
Amen.
Wacheni wahubirie kidogo. Sasa tuko Kenya. Ni wangapi wanakubaliana na mimi tuko Kenya? Hapa ni Kenya.
Yes.
Okay, ni wangapi wanajua wako Kenya? Wako nchi inaitwa Kenya.
Yes. Amen.
Hebu nione wenye hawajui Kenya wako. How many believe are in Kenya? Okay. Sasa hebu nyinyi wa Burundi simameni, nyinyi wa Burundi. Sasa hawa si wa Kenya. Hawa si nini?
Wa Kenya.
Na ni ukweli nyinyi si wa Kenya, si ni kweli? Lakini sasa rais wetu wa Ruto, rais wetu wa Kenya anaitwa Ruto. Sasa nyinyi hamna haki ndani ya Kenya hata kidogo. Hamwezi oa hapa, hamwezi olewa hapa. Katiba imewakataza kila kitu. Lakini kuna kitu inaitwa presidential decree. Kuna nguvu zimepatiwa Ruto. Ruto kuna mambo anaweza fanya bila kuuliza mtu. Bila kuuliza mtu yeyote. Anaweza kufanya cabinet secretary.
Amen.
Ruto anaweza kufanya.
Amen.
Anaweza kupatia taji inaitangwa H H H C C. Yaani kuna mambo president anaweza fanya bila kuuliza mtu yeyote.
Amen.
Mambo anaweza fanya. So kwa sababu katiba imewakataza, hamuna haki ya kujipigania hapa. Mkipigwa mnyamaze. Mkiuawa kwa sababu sio kwenyu, msipige nduru. Sasa rais akaandika barua. Wayahudi hawakuwa nchi yao, walikuwa nchi ya utumwa.
Amen.
Na sheria inasema hawastahili kujitetea, hawastahili kujipigania.
Amen. Amen.
So barua ikawapa nguvu. Barua ya Yesu ikaweza kukupa nguvu wewe.
Amen.
Roho Mtakatifu wa Bwana akupe nguvu.
Amen.
Mafuta ya Roho Mtakatifu mahali haungefika ukaweza kufika.
Yes. Amen. Amen.
Lile tendo haungetenda.
Yes.
Pokea neema, pokea uweza.
Yes.
Ni kama hatuelewani.
Amen. Hallelujah.
Watu kama sisi, mimi, God forbid, God, kama leo nikienda kuwa na Mungu, eulogy yangu itaandikwa eulogy ya Apostle Wisdom, Pastor Mwatha ama kitu, alifanyika mchungaji.
Forbid.
Sasa kuna vita mimi mwenyewe nimejipigania ndio nikaweze kuwa pastor.
Amen. Amen.
Maana katika ukoo wetu hakuna pastor. Ukoo wetu hakuna church elder. Ukoo wetu hakuna mtu ambaye alijielewa amepakwa mafuta. So kuna barriers fulani ambazo mi mwenyewe nimejipigania.
Amen.
Sasa hapa nimeinua madhabahu, nimepatia na sacrifice, nimefanya mambo mengi ndio nifike mahali nilipo.
Amen.
Sasa hii inaitwa kibali mbele za Bwana. Haujatoa sacrifice, haujainua madhabahu, haujafanya kitu chochote, lakini mfalme ameona ya kwamba upokee zile nguvu.
Amen.
Kuna watu hapa kwa sababu ya Bwana, kwa sababu ya neema, kwa sababu ya kibali, kwa sababu ya nguvu za Bwana, kuna mahali mtapenya ambapo watu wenyu hawakupenya.
Yes. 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 Amen.
So inasema amewaruhusu.
Amen.
Sema mwenzako mwambie kuna kuruhusiwa.
Kuna kuruhusiwa.
So mfalme amewaruhusu Wayahudi katika kila mji wakusanyike na kuyalinda maisha yao. Jambo la kwanza, kwa kuangamiza. Muangamize watu wetu. Wakija kuangamiza, muangamize. Kwa kuangamiza, hebu tusome.
Amen.
Hebu someni. Kufanya nini? One to go.
Kuua.
Kwa na nini?
Kuua.
Na
Kumaliza jeshi la watu hao lote la watu au mkoa
kumaliza nini? Jeshi lote la watu au mkoa watakaofanya nini?
wanaoshambulia, watakaowashambulia.
Watakaofanya nini? Inua mikono mlicho. Sema, my Father, my God.
My Father, my God, yeyote ambaye
Yeyote ambaye ananishambulia, yeyote anashambulia watoto wangu, yeyote anashambulia ndoa yangu, yeyote anashambulia mwito wangu, sema fire, sema fire, sema fire, sema fire, sema shimo lolote wanaonichimbia waingie wenyewe, kaburi yeyote wanaonichimbia wazikwe wenyewe katika jina la Yesu.
anashambulia watoto wangu, yeyote anashambulia ndoa yangu, yeyote anashambulia fire, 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 shimo lolote nani ingie kaburi yoyote wanaokimbia zikwe wenyewe kwa jina la Yesu.
Inua mikono yote mlicho, anza kujiombea, anza kujiombea.
Yoyote mipaka yoyote wanaoshambulia wakaweza kuangukia, wakaweza kuangukia wenyewe mashimo haya wakaingie wenyewe.
Pigana hilo jeshi, pigana hilo jeshi, pigana hilo jeshi, pigana hilo jeshi, pigana hilo jeshi katika jina la Yesu Kristo. Oh my God. Eh?
Amen.
Jeshi lote la watu ama mkoa watakaokushambulia pamoja na watoto na wanawake na kuyachukua mali yao kuwa nyara.
Amen. Amen. Amen.
Sasa hiyo inaitwa generational warfare.
Amen.
Unapigana na hata kizazi chao, unapigana na hata watoto wao.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
And we must come to that place where we must understand we have been ordained for greatness.
Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So Biblia inasema hivi, as I come to the end, tutaendelea katika the next service. Jeremiah chapter 1 verse 5 mahali tulianzia, ya kwamba nilikufanya, I ordained you. Point number 2 ikasema, and I consecrated you.
Those who are writing, I ordained you. No, before you were born, I consecrated you and ordained you as a prophet. What is consecration? Consecration means to be dedicated. Consecration means to be set apart or to be made holy for a sacred purpose. Consecration means to be set apart. Ya kwamba Jeremiah was consecrated. He was set apart. Hadi mtu ambaye alipakwa mafuta na akawekwa kando. Na Biblia inasema ya kwamba to become a prophet to the nations. Sasa mwito wake haukuwa wa kijiji. Yale mafuta Jeremiah alipokea sio mafuta ya kijiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wengine wenyu before the end of February mutapata visa za kwenda Germany, wengine kwenda Canada, wengine kwenda Dubai, wengine kwenda Qatar, wengine kwenda Marekani, wengine kwenda Australia, wengine mtaondoka nje kwa sababu umeitua mataifa.
Amen. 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 Amen.
Kama unaamini sema haleluya.
Amen.
Kama unaamini sema amen.
Hallelujah. Amen.
Ooh, na ijulikane, everybody. Siweke sauti juu. Na ijulikane. Everyone sing, inua mikono mwili juu. Na ijulikane.
Watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote,
Inua mikono juu sana. Na ijulikane.
na ijulikane wewe ni Mungu,
Wewe ni Mungu. Na ijulikane.
ijulikane wewe,
Wakati Bwana anakuinua na ijulikane.
na ijulikane watenda mambo makuu, na ijulikane duniani kote.
Nataka tusimame. Sisi wote tusimame. Just stand up. Inua mikono mwili juu. Kuna wimbo tulimba jana, weka microphone kwa hiyo stand. Hata kama kuna wengine, hakuna mwenye nguvu kama wewe Jehovah. Then we come to the end. Let me tell you something today. And I want you to understand this, men and women of God. When God has anointed you, when God, you don't need human permission to start manifesting. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati Bwana amekupaka mafuta, hauhitaji, hata kama wanadamu hawatakupenda, Mungu alikupenda kitambo. Mungu alikuinua kitambo. Nikasema mimi ndio nihubiri, sio lazima nipakwe mafuta na mwanadamu. I have the oil. Na hata wewe, hebu fanya mikono hivi. Wengine wenyu mna mafuta ya biashara, mna mafuta ya kuinuliwa, mna mafuta ya kwenda viwango. Very fast. Muna mafuta. Na kama wewe tupatie wimbo kwa screen. I want us to finish with that song.
Hata kama wapo walio na nguvu duniani, hawawezi linganishwa na wewe Bwana.
Inua mikono mwili juu. Funga macho yako, inua mikono juu.
Hata kama wako walio na nguvu duniani,
Watu wote wainua mikono juu. Nasema inua mikono mwili juu.